يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على طه الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين، أما بعد. Katika msururu wa mafunzo ya kitabu tunachosoma, kitabu Al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, kitabu kinachoitwa Al-Adab al-Mufrad kilichoandikwa na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Awalan, taqdimu al-udhr, tanguliza udhuru kwenu maratibu, tunakuwa pamoja kila Alhamisi kwa wiki tatu zimepita na hatukuwa na darasa hili kwa sababu ya safari tulizokuwa nazo, lakini leo tumerudi inshallah, na ndio tunaendelea darasa letu hili la Malamtana kila Alhamisi. Tulikuwa tayari katika mfumo wa kitabu tukisoma masala ya haqqul jiwar, haki za jirani. Tulikuwa tumeanza hadithi zinazozungumzia masala ya ujirani, tukaeleza wasia wa Jibril kumuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya jirani, na tukaeleza ahkamul wasiya, hukumu za wasia. Miongoni mwao wasia ni utekelezwe, usivundwe, na atakaobadilisha au kuuvunda wasia asiutekeleze atakuwa na dhambi za aina gani. Ni masala tuliyapita katika jalasat almadhiya, katika vikao vilivyopita. Kwa hiyo tushike hapa kwamba kumtendea wema jirani ni wasia wa Jibrili kumuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutuhusia sisi sote. Jibrili ni nani? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin. Jibril ni ruhul amin, Mwenyezi Mungu amempa sifa ya al-amin. Ni mwalimu aliyokuwa akitukua mafunzo direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kumfundisha mwanafunzi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wasia wa mwalimu Jibril kumuhusia mwanafunzi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumuhusia juu ya jirani. Kisha Bwana Mtume, kwa kuwa wasia wa Jibril ulikuwa ni wasia mzito, Mtume akauabir kwa lugha mzito akisema, mazala Jibril yusini biljari. Mazala, mazala, allafdhu mazala katika lugha ya Kiarabu ni tamko la mazala katika lugha ya Kiarabu ni matamshi mawili yameshikana, limekuwa ni tamko moja, na likoshikana matamko mawili kama hawa likawa ni tamko moja, likaingizwa katika lugha likawa ni katika min akhwati kana, ni katika nduze kana. Hayo ni masala ya kilugha. Kuna kana na nduze na kuna inna na nduze inna. Sasa wenye lugha ukitaja vitu kama hivyo wanaelewa unazungumza nini. Mazala, ma ni temko kando, zala pia ni temko kando. Haya ni matamshi mawili, lakini huja yakaunganishwa pamoja likawa ni temko moja, na huwa lina maana nzito sana. Ni kwamba ni jambo halijaachika.
Mazala, hajaacha Jibrili, mazala, hajawacha Jibrili, kuwa ni kitu Jibrili amekuwa akiendelea mno kwa muda mrefu, kila wakati, kila siku, kila wiki, kila miaka ikisonga, mazala Jibril, hajaacha Jibril, yusini biljari, akimuhusia wasia, akimuhusia kila siku na jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania kwamba huu jirani huenda akanirithi mimi. Kwa hiyo wasia huu ni wasia mzito. Itutoshe tu kwamba kumtendea wema jirani ni wasia wa mwalimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Jibril. Kwa hiyo katika hadithi ambao tutaisoma leo hapa ya katika masala ya aljar ni hadithi ya Abi Dhabiyat al-Kila'i. Abi Dhabiyat al-Kila'i asema kwamba sami'tu al-Miqdad bin al-Aswad, nimemsikia huyu Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni rafiki yake mno Sayyidina Ali bin Abi Talib, alikuwa rafiki yake ni huyu Miqdad. Ndio mpaka wenye kutunga tungo za kasaidi na kuwasifu masahaba utakuta wanamkutanisha Sayyidina Ali na nani? Na Miqdad. Sayyiduna Ali na Miqdadi, ndio masahaba walio shinda jihadi. Sayyiduna Ali na Miqdadi ndio masahaba walio, ndio mashujaa, ndio mashujaa walio shinda jihadi. Watu makasida wako hapo wenyewe, ikosea utaikosa sasa sana. Tayeb. Sasa Miqdad alikuwa rafiki yake sana Sayyidina Ali bin Abi Talib. Asema Miqdad Abi Dhabiyat al-Kila'i asema qala sami'tu al-Miqdad ibn al-Aswad yaqul, amemsikia Miqdad ibn al-Aswad akisema maneno haya, sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, walimuuliza Mtume maswahaba zake, maswahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani zina, wamuuliza juu ya janga hili la zina, suala zima la zina ambao sasa hivi umma ni suala ambalo chafu hili, wachache wanaosalimika na janga hili la zina katika wakati kama huu. Fa in lam tazni bilfi'li, ikiwa hutazini kwa kitendo chenyewe cha kufanya lile tendo, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekataza hata kuikurubia ile zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Wala taqrabu, msikurubie. Kivipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika kuikurubia zina ni kwamba al-ainani tazniyan, macho mawili pia ufanyaje? Uzini. Wakati pale umeona mazuri, mwanamke amejipamba, atembea uchi, amevaa mavazi ya kumwonyesha kila mkato wa mwili wake na maumbile yake, basi macho yako yakaendelea kumwangalia na ukaendelea kumwangalia, basi al-ainani tazniyan, macho mawili pale yanazini. Asema Bwana Mtume, wazinaha, na zinaa ya haya macho mawili, an-nadharu, ni kuangalia. Na ndiyo Mwenyezi Mungu atuambia, qul lilmu'minina yaghuddu Min absarihim, mwambie waumini wafumbe macho yao wasije wakaingia katika zina, wakazini kwa macho. Swahili anasema misemo yao ya Kiswahili, nakula kwa macho. Au kampata kijana barobaro ambao amesahau mifumo ya dini yake, amwangalia mwanamke mpaka pita upande wa pili, na saa nyingine maneno akamtoka kuigiza ile mwendo na namna mwanamke anavyotembea, akawa huku humwimbia Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi, Malindi Takaungu, sijui, akawa na nyimbo za mtoto. Ni zina ile haramu haramu. Alainani tazniyan, macho mawili yanazini. Wazinaha an-nadhar, na kuzini kwake ni kuangalia. Lakal ula, maangalizi ukimwangalia mwanamke lako ni la kwanza, huandikiwi madhambi. Bahati mbaya umemuona, basi regesha, usimwangalie tena. Lakini ukamuona ukaendelea kumwangalia, wa alaika thania, la pili ni haram, unaandikiwa madhambi, unakuwa ukiandikiwa dhambi. Sasa ndio ile zina sasa, alainani taznia. Ndio nikasema ni janga ambalo umma umekwenda kuzama, ikiwa mtu hazini kwa amali ya tendo lenyewe la jimaa, la kufanya tendo lenyewe, al-ala bil ala, ile silaha kwa silaha zikaingiliana, ikiwa kufanya tendo kama hilo. Lakini macho, Bwana Mtume asema wa udhnani tazniyan, macho mawili pia masikio mawili yanazini. Asema wazinaha, na zinaa ya masikio mawili asimaa, ni kusikia. Siku hizi kidogo mambo yamepungua. Zamani kulikuwa na makozmeni wakizunguka mataa kwa hakuna mijini. Sasa mtu pengine hana haja hata kuona giza giza watu ndani, lakini usimemende kwenye tatia kitotoroni chini ya dirisha, yeye raha yake ni asikie zile zitunu tu kule ndani, jamaa wanavolizana huko ndani. Kisha akiondoka asubuhi sema fulani kidume tatizo ule amwezi. Sasa asimaa kusikia, na wako watu mpaka leo hali zao ugonjwa mtu mwingine uko nao akupiga chapo. Asimaa ile ni zina tayari wafanya, kusikizisha masikizi yako sauti ambazo hazikufaa wewe kufanyaje kuzisikiza. Pengine ndio raha yake yeye kule kusikia zile sauti, kila zile sauti zikiwa nyingi na yeye. Kuna mzee mmoja atutolea story katika wazee, asema wanangu, zamani kulikuwa na mambo ni hamkuyaona. Wakati taa za kandili, wakati taa za nini zikoroboi zile taa za kandili, asema ilikuwa hata bwana harusi akiwa ameoa usiku tani hizo, kuna mambo ya mataa haya, na afadhali huku mijini, kule kwetu visiwani kabisa. Sasa kuna bwana mmoja katika hao wazee kwa tabia zake ni hizo za kusikia katika madirisha na kutungulia, na yeye raha yake akisikiza mpaka naye humaliza naye raha yake kabisa pale pale. Sasa siku hiyo yeye naye pia raha yake akaenda kwenye dirisha. Kwa bahati nzuri ule mke na mume walikuwa na mapenzi ya juu sana. Sasa mke na mume hufanya lolote, wenyewe wameingia kinyozi hunyoana. Mke na mume wameingia wako kwenye kinyozi kabisa, sharia kuna makosa. Wewe ukiwa na kijembe chako kikali, basi nyoa nielewe na wewe, hakuna makosa. Sasa akakaa, hawa mbona hawafanyi kunani jamaa, kumbe unyoa. Kila anaposubiri naye ataka zile raha za sauti na kuona, sasa hazipati. Hasira zikamshika bwana, huyu jamaa hunyoa watu leo. Hasira zikamtoa, kwambia santa kinyozi, wewe kinyozi. Haya, wale wenye kunyoa na kunyoana, ikawa hakuna tena kunyoa na kunyoana, na yeye huyo ndo. Sasa habari za kizamani hizi ni masala yalikuwepo kikweli katika wakati kama alhasil ni kwamba zina imeharamishwa kwa njia zote. Mwenyezi Mungu atukinge na janga hili. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, innahu kana Fahishatan wasaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wala taqrabu zina, akasema wayada tazniyan, mikono miwili pia inazini. Wazinaha, Mtume akasema na zinaa ya mikono miwili kama hii, albatshu wallams, ni kugusa, ukamgusa mwanamke kwa njia ya taladhudh, kwa njia ya kusikia raha, basi tayari pale wewe unafanyaje? Unazini. Na ndio ikawa ni haramu katika sharia ya Kiislamu mwanamume kumgusa mwanamke ambaye ni ajnabi. Na katika sharia ya kiutahara, ikiwa wewe hauna udhu ukamgusa mwanamke ambaye ni ajnabi, udhu wako unafanyaje? Unavunjika, kwa sababu hufai taladhudh yako na mwanamke ambao ni ajnabi, haifai. Leo mazingira yamekwenda kwa macollege na mauniversity na makazini na kwenye siasa, basi hakuna uharamu hata wa kupeana mikono. Haya zimepotea, wasichana wapeana mikono na wavulana ambao si maharimu zao, wanawake makazini wapeana mikono na wafanyakazi wenzao na mabosi wao, walioko kwenye siasa wapeana mikono na wanasiasa wenzao, hata habari hawana. Haifai, ni haramu. Bi an yamassa, katika riwaya zilizokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi an yamassa jildaka jamratan, yani ngozi yako, kiganja chako cha mkono kishike kaa la moto kwa muda wa siku 40 ni bora kuliko kumpa mwanamke ambaye si maharimu yako nini mkono. Aliyada, mikono inazini. Ule kumpa mwanamke mkono tayari ni katika anwau zina, zile ni sampuli za zina, tayari umeingia katika zina. Simpe mwanamke mkono. Bwana Mtume amesema hadithi hii, wayada tazniyan, mikono miwili inazini. Wazinaha albatsh, na zinaa ya mikono miwili ni kufanyaje? Ni kugusa ngozi ya mwanamke ambaye hukuhalalika wewe kufanyaje? Kuigusa. Inshallah taala, tunajua kuna wengine wakimbilia kazini, kwa dakika zetu 20 zimekwisha, tutakomea hapa. Hadithi hii bado hatujaimaliza. Inshallah wiki itakayokuja tutaendelea na hadithi hii ya Abi Dhabiyat al-Qilai, hadithi ya Al-Miqdad bin al-Aswad radiyallahu anhu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.